Okay. Karibu sana kwenye channel yetu ya Wakusome TV. Leo nataka niwaletee habari ambayo imekiki hapa Tanzania ambayo inamhusisha babake Diamond na mamake Diamond. Hii story imeibuka toka juzi ambapo Harmonize alivyokuwa kwenye sherehe ya muungano wa Zanzibar, so muungano, I don't know, kwenye show ya Zanzibar pale Jamhuri, aliimba ule wimbo wa Wapo ambao alivyokuwa alikuwa na perform live, akawa anasema kuna ubeti akawa anaimba anasema so kama mama yake Diamond anacheka afu so kama mama yake Diamond anacheka afu baba yake Diamond analia. Sasa hilo kitu kitendo kimetaharuki huku Tanzania ambapo kila media leo ilikuwa inahoji why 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 why. Kuna media moja inaitwa MD ambayo imeenda kwa baba yake Diamond ikawa na mhoji hapa nini shida, ambayo baba yake Diamond akawa anasema mimi kwa ninavyojua ni mtoto wangu, ila alivyomuuliza mama yake kwenye kipindi cha Mashamsham cha Wasafi TV, mama yake Diamond alimpigia simu na akawa anafafanua jinsi Diamond babake ni nani. In short, yule mtangazaji wa Wasafi alianza kuuliza yule Dida kuwa jina la Abdul lilitoka wapi, ambapo mamake Diamond akawa anasema jina la Abdul lilitoka pale ambapo babake kabisa wa Diamond alifariki. Umeona? Sasa alipofariki Diamond alikuwa bado ni mdogo, na isitoshe kipindi kile alikuwa Diamond anaumwa. Sasa huyu Abdul ambao anajisemea ndo babake Diamond akawa anamwambia mamake Diamond kuwa mimi nitamsaidia huyu mtoto ambaye ni Diamond. Akampa hela ya kwenda kwenye matibabu hospitali. Akawa anamsaidia kila kitu, ila ikafika wakati akajitoa, akaacha kutoa msaada, akaacha kujihusisha tena na mama yake Diamond, ambapo mama yake Diamond akawa amepata shida sana, akawa ameenda kwa ndugu yake ambaye ndo mama yake na Sam Shaford kule Gongo la Mboto. Sasa walikuwa wanapita pale kwenye mtaa aliokuwa anaishi huyu baba anayesema ni baba yake Diamond, ambapo huo mtaa ulikuwa unaitwa Pemba. Sasa alikuwa anatoka Samora, kama unaenda kuemea, unatoka Samora wanapita pale Pemba. Sasa walikuwa wanaonana sana. Sasa wakawa wanadai kwa nini hizi kuna picha ambazo zilikuwa zinapigwa za kitambo mko wote na Abdul huyu baba anayesema ni baba yake Diamond wako wote. Kwa nini hizi picha zilikuwa zinaonekana za zamani? Ambapo walipomuuliza mama yake Diamond akawa anasema hizi picha walizipiga huko ukubwani. Yaani hizi picha zote ni za ukubwani. Ambapo mama yake Diamond hakupenda kumwambia Diamond ukweli kuhusu baba yake. Hakupenda kumwambia kwamba baba yake Diamond alifariki. Hakupenda kumwambia hivyo. Kwa Diamond akakuwa anajua kuwa Abdul ndo baba yake. Akawa anamsemea baba yake Diamond, jina lake anaitwa Salim Nyange. Umeona, ambayo ndio ukiangalia hapo kuna picha hapo nimeiweka wakimlinganisha yeye na mtoto wa Tanasha, yani kama wanafanana hata na Diamond copyright kabisa, ambapo anamsema baba yake Diamond Salim Nyange na sio Abdul. Umeona? Sasa imebidi niwasogezee hii story watazamaji wa channel yetu ya Wakusome ili mjue kufafanua jinsi gani ukimtelekeza mtoto au kama uplay part kwenye familia, huwezi ukajua huyo mtoto mbeleni atakuwa awe nani. Kwa usije ukaona akakua akaimarika akawa maarufu afu kaanza kujileta. Ikumbuke kuwa wanawake ndio wanakuwa wanasiri kuhusu huyu babake ni nani, huyu babake ni nani. Kwa imebidi leo mama yake aende live aambie umma kuwa babake Diamond ni Salim Nyange na sio Abdul. Babake Diamond huyu ambaye alijifanya ndo babake Diamond ameumia sana.
Leo jioni akawa ametamka maneno mazito, akawa anasema tangia leo sitaki atumie jina la Abdul, hata sitaki atumie jina langu la Abdul, na akilitumia ataenda amshtaki kwenye vyombo vya sheria. Hicho kitu kimewaumiza watu wengi na kimemfanya yani aanze kuonekana kuwa amepanic, amekuwa na jaziba, ameumia kuona mama yake Diamond anaongea maneno mazito makubwa ambao amemfanya aanze kutamka haya maneno. Kwa hali halisi inavyoonekana ni kwamba Diamond, mama yake Diamond wameamua sasa waweke wazi ili umma ujue, kuliko unaweza kuona labda wanamtelekeza, labda wamsaidii, labda wamemtenga, kumbe since kiini ndo hicho. Umeona, alisema atamlea, alisema atamtunza, kila ifika wakati akumtunza akamtelekeza, mpaka mama yake Diamond akawa ameenda kwa ndugu yake ambao ni mama yake na Sam Shaford, ndo akawa anaishi huko. Sasa mambo kama hayo tunapasa, kwa mfano kama sisi wanaume tujichunge, umeona, kama mambo yote yanatokea, play part yako, huwezi kujua huyo mtoto atakuwa ni nani mbeleni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe kwa channel yetu ya Wakusome kupata update mpya ya kila siku. Asanteni sana, asanteni kwa kunisikiliza. Shout out.